Ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Onesmo Yohana, ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza. Nasomea stashahada ya sheria mwaka wa 3. Kipekee napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya njema mpaka hivi sasa. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashauri na kuwahimiza vijana wenzangu kwamba siku zote ujana ndio msingi mzuri wa kujenga maisha yetu ya baadaye. Ningependa pia kama kijana mwenzenu tujifunze baadhi ya mambo au mbinu zitakazotusaidia sisi kama vijana kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Cha kwanza ni kuongeza jitihada kidogo. Watu wanaofanya jitihada siku zote huwa mbele na hufikia malengo yao kwa urahisi zaidi. Na inawezekana kabisa kuwa siri kubwa zaidi ya mafanikio katika nyanja zote ni kuongeza jitihada kidogo. Kwamba tufanye kazi kwa bidii, tumuombe Mungu huku tumaini letu tukiweka kwa Mungu. Lakini pia kitu cha pili ni kufanya mabadiliko. Mabadiliko ni neno linalopendwa na watu wengi, lakini sio kitendo ambacho watu wengi wako tayari kufanyia kazi. Hata hivyo ni wazi kwamba dunia tunayoishi inabadilika. Mabadiliko tunayopaswa sisi kama vijana kufanya, tunapaswa kuacha mambo ambayo si ya muhimu, mambo yasiyofaa, na tukafanya mabadiliko mazuri itakayotusaidia sisi kama vijana kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Jambo lingine la tatu ni matumizi mazuri ya muda. Katika matumizi mazuri ya muda, sisi kama vijana tunashauriwa kabisa kwamba muda tulionao hapa duniani ni mchache sana. Masaa 24 kwa kijana, unapaswa kutumia muda wako vizuri sana. Huwa wazungu wanaitaga ili kwamba time management. Ukishaweza kumanage time wewe kama kijana, hakika na kuambia wazi kwamba unaweza kufikia malengo yako au unaweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Unajua siku zote kuna neno linasema kwamba if you are born poor is not your mistake, but to die poor is your mistake. Kwamba kuzaliwa maskini sio kosa, ila kufa maskini ndio kosa. Hili linaenda sambamba na matumizi mazuri ya muda, kwamba sisi kama vijana tukitumia muda wetu vizuri, hakika tunaweza tukafika mbali na tunaweza pia tukafanya mabadiliko makubwa. Tunaweza tukafanya vitu ambavyo sisi kama vijana vitatufikisha mbali zaidi. Lakini pia tuchape kazi, tufanye kazi kwa bidii, tusidharau kazi, na hata siku moja usikubali mtu akaja akakukatisha tamaa. Kumbuka neno linasema kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio. Hayo ni maandiko matakatifu yanavyosema. Kwa hiyo usije ukaona kwamba mtu amekukatisha tamaa, mtu anakudharau. Hapana. Wewe kama kijana inabidi usonge mbele. Wewe kama kijana inabidi ufanye kazi. Wewe kama kijana inabidi usimwangalie mtu, bali angalia kile ulichoplani kukifanya. Angalia kile kitu ambacho wewe kama kijana kinaweza kikajenga maisha yako ya baadaye. Maisha yetu yapo mikononi mwetu wenyewe. Hivyo ningependa tu kuwashauri vijana wenzangu kwamba tumtegemee Mungu, tumwombe Mungu sana, maana Mungu ndio mweza wa mambo yote. Asante.